Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
Kuwa star na kufahamika na watu kumekufanya upunguze vitu gani tofauti na ulivyokuwa nyuma na sasa hivi?
Kimenifanya nipunguze baadhi ya misele kwanza. Yani yes, yani kuna baadhi ya misele nimepunguza mimi mwenyewe na miss, unajua vitu kama hivyo. Kuna moment, yani kuna moment inaitwa branding. Unapokuwa unafanya kitu lazima utengeneze mazingira ya shabiki kuwa anatamani kukuona.
Ndio.
Na sio anakuona, anatamani kukuona. Hasa unapokuwa labda unazula zula ovyo ovyo, mtu anaona kumbe boy anapitaga kila siku, yani yupo huyu hamna kitu, watu washinda naye pale.
Yupo.
Kwa kuna moment fulani nimezipunguza, sio kwamba sitembei, natembea, lakini kuna moment fulani ambazo nimezipunguza kwamba hapa yes, nikienda pale na sababu, nikifanya hivi na sababu. Lakini baadhi ya vitu vingine ambavyo nimevipunguza naweza kusema ni yeah, yani of course, yani unapokuwa unakuwa una rise kwenye moment fulani, kuna idadi ya watu lazima wapungue tu yani. Ili ndio maana nakwambia kuna msemo mmoja unasema unapotaka kwenda sehemu kubwa zaidi ya ulipo, jitahidi upunguze baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa navyo kwa muda huo. Lakini baadhi ya vitu huenda labda ni watu. Kuna watu ambao upo kwenye level nao moja hivi, sawa? Mnapokuwa unafanya vitu lakini ukienda kwa ukubwa zaidi, alafu kaondoka nao, tayari wanaanza kuona kama ni kiburi. Yaani unajua kuna watu wameumbwa hivyo. Kuna mtu ataona huyu jamaa sasa hivi apokee simu, kiburi sana. Kwani kuna mtu ambaye labda mlikuwa kwenye level naye moja ambayo hamna mambo mengi. Kwa hiyo anytime mnapigiana simu nini design kama hizo, mtu mnaongea hata saa zima. Sasa unapoenda kwenye level nyingine ambayo inakukeep busy, ukaondoka na mtu ambaye anatamani mwe mnapigiana simu muda wote. Akipiga simu usipopokea atakuona una kiburi, si ndio? Tayari mnaanza kuchukiana.
Ndio.
Ili uende vizuri, usichukiane na watu, lazima huyu mtu, sio kwamba unamtema, yaani hebu tulia kwanza hapa, kwa sababu nilipo hapa kuna kaubize fulani, ili ukiwa unapiga simu usione kama na kuna nini.
Na pause fulani. Kweli.
Kuna level ukifikia, kuna watu mfano kama mimi, kuna watu ambao yani sasa hivi nipo nao kwenye cycle moja. Mimi mwenyewe najua sasa siwezi kumpigia simu for no reason.
Kweli. Reason ya.
Naambia, oh vipi shwari kama kaa poa. Kuna kazi na hivi tunafanyaje hivi? Oh, okay. Poa hebu yes.
Ni kazi tu.
Eh bana, hebu ngoja tuchat kidogo hivyo. Najua kabisa huyu hapa ana yani sababu mimi najijua nilivyo. Najua na mwenzangu ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna namna fulani. Ila kuna mtu mfano labda mimi nikamchukua mtu ambaye nimesoma naye form 4. Yuko last atanipigia simu kuanzia saa 4 tuongea hadi saa 6. Yaani ana unyama tu. Yes amepoa. Ila mimi naona si kuna vitu navifanya hapa.
Vingi.
Ukimwambia hivyo unaona huyu jamaa mbona anajikuta.
Anakataa.
Kumbe sio hivyo. Ndio maana tukiwa kwanza huyu mtu unatafuta mazingira, sio unamkataa, no unamkataa, ila kuna vitu fulani unavipunguza kidogo ili kazi ziendelee na kupunguza lawama. Yeah.
Yeah. Wanasemaga ukitaka kujua ugumu wa kazi anayofanya mwenzako, nenda kaifanye yeye. Wewe mwenyewe ifanye. Wewe una changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Ya uchekeshaji.
Uchekeshaji.
Changamoto. Yaani changamoto labda sisi tusema ni changamoto, ni wajibu. Yaani sio kusema ni changamoto. Ukizungumzia changamoto mimi sipitii changamoto kwa kweli. Ila ungesema labda ni ugumu gani ambao unaupitia kwenye yeah, changamoto ni vitu ambavyo vinakukwamisha.
Ndio. Oh. Okay.
Lakini mimi sikwamishwi, ila vinakuwa na ugumu lakini havinikwamishi. Kwa hiyo nasema ugumu ambao unapitia labda kuna ile situation ya kuelewa audience naenda kukutana nao mimi sasa hivi ni aina gani. Unapoandaa labda unapotaka kwenda kuchekesha sehemu fulani lazima ujue kwanza naenda kuchekesha watu aina gani. Kuna mtu labda unaweza kupata show, unaenda kupiga labda bana njoo kuna show scenes hapa. Lazima ujue kwanza hii audience naenda kuongelea mimi aina gani. Ah bana ni watu wazima lakini watu wa dini dini sana. Okay. Kwa hapa mambo mapenzi nisiongee kizembe zembe. Unajua vitu kama hivyo. Lazima yani ujue hivyo vitu kwanza, unapangilia vitu vyako fresh. Lazima kwamba labda umeona labda kuna show sehemu fulani unajua yani watu wa aina gani. Hawa ni walevi. Ni walevi. Nikiongelea hapa najisumbua. Inabidi niongelee kwenye engo hii. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo hapo unajiongeza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ugumu unaopata ni kwamba labda umeitwa kwenye situation ya watu walevi. Wenyewe hawajui, wanataka wenyewe wawachekeshe wale watu. Kwa hiyo lazima ucheze nao kiaina. Kwa hiyo nasema hakuna changamoto bali ni wajibu. Natakiwa sisi tufanye hivyo yani. Sio changamoto bali ni wajibu wa mtu kama mchekeshaji uwe hivyo yani kuwafurahisha watu kwa sababu mtu analipa hela yake ili acheke. Kwa hiyo utajua mwenyewe kama yani tafuta mwenyewe unavyojua kwa mimi nicheke hela yangu iende.
Tafuta namna.
Ya kwa hiyo nasema ni wajibu wetu na sio changamoto.
Au basi vina muda basi. Hizi basi basi ziko mbili hapa. Hebu niambie siri ya wewe kutengeneza haya maneno na kuwa trending sana mjini. Yaani kila unapopita utasikia au basi vina muda basi. Ni siri ipi ambayo huwaga unaitumia wewe kuhakikisha kwamba maneno yanaenda mjini?
Msemo kuupeleka mjini ni ngumu. Lakini rahisi kama huo msemo utaupeleka mjini kwa kitu ambacho ni kizuri. Yaani unasema mimi labda na msemo wangu nataka niupeleke mjini, huwa nauambatanisha na content kali. Yaani labda msemo wangu nataka niupeleke mjini ni vina muda basi. Nakumbuka clip ya kwanza shoot ya vina muda ni kwa shoot ya kama naongea na ilikuwa ni demu na mtongoza. Unajua of course clip yani maasimia kubwa mahusiano yamebeba content nyingi.
Hasa mimi content ya Vina Muda na content ya Aubas zote zimeondokea kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah, yani like namtongoza mtu. Naamka au basi nilikuwa namtongoza mdada. Sister vipi shwari kama kawa poa. Unajua mimi nimekuelewa kinoma. Hey, wewe kaka, au basi acha tu. Umeona kitu kama hivyo tu.
Kwanza.
Content ikaenda. Kwa nini ilienda? Kwa sababu lazima unapokuwa unafanya kitu. Ndio maana nakwambia comedian ni watu ambao tunatumia akili of course. Kwa sababu ni wasomi, tunajua vitu gani ambavyo tunavihitaji. Yeah, mimi nilikaa chini nikafikiria Mtanzania sehemu gani ambayo imemteka sana ni TikTok, status WhatsApp na Instagram. TikTok sio nani, Twitter sio vile, Twitter na wale watega wa chuo,
Viongozi.
viongozi. Kwa hiyo nika business simu tatu. Pia nikafikiria status inachukua sekunde 30. Unaona hapa ni kutafuta kitu kikali zaidi ambacho kinaweza kuenea kwenye status. Lakini pia kwenye hicho kitu ambacho tunakitengeneza kimfili mtu proud. Yaani unajua wabongo tunapenda kujimwamba fai kwamba boya nini? Wewe unanitishia mimi hiki. Unyama acha. Yaani unajua mbongo anapenda hivyo, yani kwamba ashindwi. Kwa hiyo nikaona namna gani ya kufanya kitu, nitengeneze kitu ambacho kitamfanya mbongo akiona kitu yani I feel proud. Kwa nini? Fresh, kwa nini? Ndio kaja ile kwamba anatongoza demu, ukizingua acha. Wapo kibao, unajua ile. Kwa hiyo nilivyopiga ile kweli ikakubali, kaondoka kwa sababu watu wana feel proud. Watu wakashare kwenye status. Kama nilivyowaza mimi kushare kwenye status, ndio ikawa hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia mimi Mungu amenipa kismart. Nikifanya kitu na amenipa maono pia. Ni kuna kitu mimi nikikifanya kiangalia hiki no, hiki kina fail, kinakosa kitu kidogo. Hebu nikiweke hivi, nikiweke hivi, nikikiachia hivi, kinaondoka kweli. Na mimi sema ina trend unaona kama au basi trend nimeshoot clip mbili tu.
Okay.
Yaani mpaka sasa hivi sijafikisha clip hata 5 za au basi, lakini trend nchi nzima ni kila kona mpaka nchi Kenya, wapi, Kongo, au basi ikatembea sana. Ikaja Vina Muda yenyewe ikapita kwenye mahusiano hivi. Mtongoza mdada, kuna mtu wako. Kwa hiyo mnapendana sana, sio? Tunapendana, mtafunga ndoa. Unajiona mnavyopata watoto, mnawalea, mnawapeleka shule. Vina muda basi.
Na muda basi.
Tuko hapa kama vitafanikiwa. Yaani kwa ndio kama kawaida hivi kujimwamba fai. Yaani mbongo anapenda kujimwamba fai. Yaani siri yangu mimi kwenye comedy zangu kote ninazotengeneza zipo kwenye kujimwamba fai. Yaani mtu anapenda hashindwi, yaani mtu anapenda asishindwe. Kwamba ukimkatalia hivi anakuja na mbinu nyingine. Fresh, tutaona kama vitafanikiwa. Una lolote, yani hivyo, yani kwamba yani ashinde, yani kwamba ashinde.
Na nini?
Kwa hiyo nikapita nayo hivi nikaichapa. Ndio kama hivyo mizigo inaondoka na kismati kikichangia na Mungu akibless tunaondoka.
Nimeona kuna peji zako za mitandao ya kijamii kuna zile clip ambazo huwaga zinachukua za kufeli. Kama nichukulie mfano mke wa Hassan Manara kuachana na Manara, ulichukua ile kaka vina muda basi, ni ya karibuni tu hivi. Haikuletea shida kwa upande wako? Yaani kwamba mtu kukutafuta labda star mwenyewe kukutafuta kwamba bwana sitaki ama mama.
Haijawahi kuniletea shida. No, haijawahi kuniletea kwa shida kwa sababu gani? Asilimia kubwa mimi ninapotengeneza content najaribu kuzitengeneza ziwe funny mpaka yeye mwenyewe mfurahishe. Unajua nini, kuna kitu ambacho nakifanya ambacho najua sitomchukiza.
Ndio.
Yaani angalau naye akiwa anaiangalia naye anacheka, kwa sababu hata clip ninayochukua mimi ni clip ambayo hata yeye yani hata yeye ameipost maybe. Na mimi na kitu kimoja kifika kichwani. Yaani mpaka mtu unapost clip means kwamba umeiweka hadharani, uko lazima mtu aitumie kwa vyovyote anavyojisikia. Kikubwa isikuchukize. Ina maana kama ulikuwa hutaki itumike usingeipost. Kwa nini uliweka viral kama hutaki itumike?
Kweli.
Au hutaki watu waione? Kwa hiyo ulivyoweka hadharani means kwamba umekatupa uhuru sio kuidownload na tukaitumia unavyojisikia. Ndio maana hata mimi nikitengenezaga vile vitu, kitu ambacho nazingatia sana ni kutengeneza content ambayo itaifanya mtu aenjoy na sio kumdhihaki. Yeah, ndio maana vina muda basi mtu anaona kama nilikuwa natania, vina muda, nakumbusha moment ya kwanza walioenda mpaka kuachana, vina muda basi.
Vina muda basi.
Yaani sio kwamba na mzinguo, no, yani kama moment fulani. Na naye pia anajua ni content. Kwa sababu simfanyie tu, piga watu wengi kina Baba Levo kina vitu kama hivyo. Kwa hiyo by the way ni kitu ambacho hakijai kuniletea shida. Labda kuna moja ndio nishawahi kupigiwa simu nilitengenezaga ya na sio ni Msoma Mara huko hivi. Nilikuwa siku kwenye harusi. Sasa wamecheza cheza pale walikuwa na ndafu, unajua ndafu. Amechomekea pale kwenye mtu anacheza cheza hivi, si dakika mbili pale ndafu likadondoka chini.
Chali.
Vina muda.
Naijua hiyo.
Nilipopost ile pale nikapost TikTok, Instagram. Sasa mimi nikipost kitu kinaenda viral. Nilipokipost hivi nikapigiwa simu kutoka Dodoma. Sisi ni watu kutoka si Mara, si nini, tuliona umepost kitu vina muda, ilikuwa ni watu wanacheza na ndafu hivi. Ile wale watu waliopost ilikuwa ni harusi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ifute kwa sababu kwenye comment pale zilikuwa comment kibao, afu watu huyu jamaa chizi kweli. Yeye alikuwa ni kama atadondosha, anaona kama anamkaripia hivi. Kwa hiyo jamaa akajisikia vibaya.
Kweli.
Mimi naomba ifute sio nini, nikamwambia poa.
Baya.
Kaka nikasahau kama ameniambia nifute, nikapotezea. Nimekaa Kama siku tatu nikapigiwa na mtu mwingine tena. Bro, hii ni mara pili tunakurudia, mara kwanza tulikwambia ifute, hujaifuta mpaka leo. Ah, poa, nikakata simu pale, nikaenda nikaifuta, nikapotezea.
Kwa hiyo changamoto hizo ukizipata huwaga zinakuja akili gani kwenye mind yako? Kuna kitu gani ambacho unafikiria changamoto kama hizo zikija?
Mimi nachofikiria ni kwamba tu, yaani mimi kikubwa kitu ambacho cha kichwa mimi ni kujilipua. Kikubwa wanangu wacheke. Yaani liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Yaani ndio mimi kuna kitu moja kizaga, yaani mimi hata kama wanangu wanasema bana sisi kucheka kwetu inatakiwa wewe ufe. Oa, mimi najilipua mwanangu.
Ah?
Na danja watu wanabaki wana enjoy. Yeah, kwa hiyo nasema yaani mimi nimechotarget kichwani. Kwani kichwa changu mimi kinachowazaga siku zote ni watu tu wacheke. Yaani hata kama kinakuhusu wewe, nitapita na wewe ili watu wacheke. Utachekwa tu bro. Kwa hiyo nasema yes, changamoto mimi nachukulia kama advantage.
Yeah. Hivi karibuni Kajala alimsaidia mwanae Paula gari aina ya Crown. Nikaona pale Baba Levo uliposti wewe mwenyewe kuhusu Baba Levo alivyoposti kwamba aliongea pale Paula kazawadia gari sijui nini, kwa hiyo Paula anatumia gari ambayo nayo Ndaro anatumia. Nikaona pale ukasema kwamba siwezi kuongea mpaka mwanasheria wangu, si ndio? Akaja pale Baba Levo akacomment kwamba nikwambia dogo sijui utengeneze content sijui uniheshimu sijui kitu gani sijui vitu vingi vingi sana pale aliongea Baba Levo. Wewe vitu kama vile vikitokea kupitia mitandao ya kijamii, reaction yako huwaga ni ipi? Na ile comment ya Baba Levo kwa upande wako wewe kuna kipi ambacho kilikujia akilini mwako? Anakukataa, bado hajakupa ile value ambayo wewe unatakiwa kupata au ipoje kwako?
Baba Levo mimi ni mtu ambaye nashindana naye kila siku. Yaani kila siku ndio kama mimi niko na Baba Levo. Kwa hiyo mimi ile comment kwanza haikunipa yani pressure au kuniwazisha, ila tu naweza kusema alicomment kwa sababu anashaniambia, anaongeaga sana hivyo vitu. Kwa sababu anakuwa, unajua nikwambie kitu Ndaro, kwenye comedy ambazo mnazifanya epuka sana kutumia majina ya watu, kwa sababu mtu sasa hivi anaweza kuchukulia poa akapotezea tu, kwa sababu anaona una trend tu, yani labda anaona nomo nomo nomo. Ipo siku utafika ile stage ya juu kabisa ambayo mtu anaona kabisa huyu ana mamilioni na manini, huyu anafungua kesi. Wow, huyu ananitumia vibaya mimi hivi na hivi na hivi. Itakuletea shida, alafu ama clip anaishi, mtu anaweza akachukua clip akaitunza tu, akakusubiri mwenyewe anambia, ah poa basi.
Kweli.
Mimi siwezi kuposti mambo ya watu tena. Nikitoka tu kwake nikifika nyumbani nishamposti mtu huko. Ah, nishamtania. Ndio nakwambia nini vitu kama hivyo. Unaona wenzako wanafanya. Mfano kama kuna watu wengine kina Jaymondi kina nani wanatumia nini zile clip za watu. Na wenyewe wanazungumzia madogo hao itakuja kuletea shida. Hapo hapo nikirudi naongea, nikirudi na posti. Kwa hiyo ndio maana akaja akapanic pale.
Vile vile.
Ndio wewe kesi unakwambia hivi vitu vya kutumia majina ya watu. Alafu muda huo ametoka kupost kuhusu watu wanatumia majina ya watu. Muda huo na mimi nikapandishia ile pale.
Okay.
Dogo ni usikini mbishi yani.
Bishi.
Kwa hiyo pale aka comment kama panic. Sasa mimi Baba Levo namjua, mimi haikunipanikisha sababu Baba Levo namjua. Baba Levo ni mtu ambaye uzokia nini? Ukimpa mgongo hivi dakika mbili, yani akumbuki chochote kama Aisha sahau kila kitu.
Kasahau.
Ndio, oh vipi shwari uko wapi? Oh sasa tunafanyaje hapa? Anacheka kabisa na Aisha sahau. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamjua of course kwa sababu tunaishi naye sana. Oh, hata ile mimi kunipa pressure. Uweza mimi ile comment amenitumia pale hata sikuijibu nikaipotezea. Baada ya hapa ananipigia simu. Wewe Ndaro uko wapi wewe? Hebu njoo kwanza. Tuanze tu hivi, yani hata ashasahau kama amenicommentia vile.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani havinipi stress, havinipi pressure kwa sababu nafanya hivyo, lakini hata watu ambao nawatania mimi wana enjoy.
Kufahamika wewe na kuwa star na uchekeshaji kazi yako namaanisha. Hii haijawahi kuletea shida labda kwa marafiki zako ukataka kuambia bwana mimi nina kitu cha serious nataka kuwaambia, alafu wao wakazidi kuchukulia utani na kutokukuamini? Haijawahi kuletea shida na kukatisha tamaa kusema kwamba mbona washikaji hawaniamini wakati mimi hichi kitu naongea serious? Hii ipoje kwako?
Ah, hizo mbona sana tu zinatokea. Sio hadi kwa washikaji tu, kwa mtu yoyote, yani asilimia kubwa ni mimi mpaka kumwaminisha mtu kitu aamini, anachukua kazi sana. Mwambie wewe sikia. Hebu sikia kuna issue fulani hivi na hivi, acha basi yala basi. Wewe acha ujinga bana. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatokea sana hata labda kwa watu wazuri nini vitu kama hivyo, mtu wewe kaka anachekesha unajua hizo. Yes, inatokea sana hizo moment za mtu kuona kama unachekesha kila kitu.
Okay. Uwaga unatumia mbinu gani kuwaaminisha kwamba ni kweli?
Nafikiri mbinu inayotumika ni kukitenda iko kitu. Yeah, mtu anakuja, afu ilianza kama utani hivi mwenyewe, comment inakuja mwisho. Nafikiri ilianza kama utani hivi kumbe ilikuwa serious. Yeah, unaweza sema changamoto inatokea, lakini baadaye mtu ukiona msisitizo na kama serious, ukipiga baadaye hivi kumbe ilikuwa serious, ilianza kama utani, utani hivyo hivyo.
Comedy imebadilisha vipi maisha yako?
Sana tu yani, kubadilisha vipi, imebadilisha hivi.
Yaani jinsi ulivyo kuanzia ulipotokea mpaka sasa hivi.
Imebadilisha hivi.
Ndio tunavyoona. Clown nini?
Yeah, kwa sababu comedy ya kitu cha kwanza ujue, kitu cha kwanza kwa mtu yoyote, mtaji wa mtu ni watu.
Yeah, yaani uwe unauza nini, unafanya biashara gani, uwe ni mwalimu, uwe ni nani. Mtaji wa kwanza ni watu, uwe na watu ambao wana appreciate au wana support kitu ambacho unakifanya. Uwe ni mfanya biashara, lazima unahitaji wateja, wateja ni watu. Mimi mfano kama comedian, msanii, mtaji wangu wa kwanza ni watu. Yes, kwa hiyo comedy imenifanya imeniongezea influence kubwa, watu wananifahamu. Unajua watu waniamini nikifanya kitu mtu anaamini, ah, amesema Ndaro, unajua hivyo. Ya, mbona Ndaro alisema hivi, unajua hivyo kama hivyo. Kwa hiyo nasema imeniongezea heshima pia, imeniongezea watu, imeniongezea marafiki, imenikuzia wigo, imeniongezea kipato. Yaani kuna vitu fulani vimeongezeka ambavyo ni noma sana. Yeah.
Tofauti na Ndaro ambao tunamfahamu kwenye comedy, kwenye ma YouTube huko, ma TV, Ndaro ni mtu wa namna gani akiwa yeye mwenyewe yuko private, anataka afanye vitu vyake? Waga ni mtu wa namna gani tofauti na kuchekesha?
Nje ya kuchekesha sina kwa serious.
Yaani wewe ndio labda unapenda, labda mimi napenda sana kusikiza muziki. Napenda labda weekend waga natoka na shikati naenda bar labda tunakunywa tuna enjoy.
Yeah.
Waga maisha yako halisi ni yapi yani tofauti na kuchekesha?
Ah, yani nje na kuchekesha.
Nje na kuchekesha.
Mimi napenda sana mpira, napenda sana kucheza mpira.
Okay, unacheza na mpira.
Yeah.
Namba ngapi?
Ah, ndugu yangu midfield namba 10 pale hivi.
Ah.
Oya, so poa.
Kwa hiyo chama Aziz Ki. Chama Aziz Ki.
Ah, nafikiri vijana bado pale. Sema ziki noma sana.
Kwa hiyo ni zaidi ya Aziz Ki.
Yeah, vitu vyangu vile. Kwa hiyo mimi napenda sana kucheza mpira, ndio maana mara nyingi asilimia kubwa hata hapa hivi nikitoka naweza kupita kwenye mpira kidogo.
Okay.
Yes, kuna viwanja ambavyo nacheza mpira tunapashaga. Yeah, vitu kama hivyo.
Niambie chochote ambacho nataka kuambia mashabiki zako kupitia About Bongo TV.
Mashabiki zangu basi nachokuambia zaidi ya kuwashukuru. Mashabiki hawaambiwi. Mashabiki watu tunawashukuru kwa support ambao wanatupa kila siku. Niseme wanangu mnatisha sana, endeleeni kusupport kipaji. Endeleeni kusupport kazi kwa sababu nini? Kijana wenu nimejitolea kujilipua chochote kikubwa mcheke. Mtu usiogope chochote, ongea chochote unachotamani kucheka. Kama sasa bana Ndaro ili si tucheke kavunja amani ya nchi. Kesho asubuhi naamka nimepigwa pingu, wanangu mnacheka. Kwa hiyo nasema endeleeni kusupport, ingia Instagram ndaro_, TikTok ndaro_, YouTube natumia ndaro tz. Uendelee kunisupport. Kazi nyingi zinakuja nimeziandaa, nafikiri project kibao zinakuja sasa hivi za ma TV, project za ma YouTube, ma Instagram, ma TikTok, yani nina package of course.
Okay.
Kwa hiyo tunapoelekea huu mwaka tutaheshimiana. Ndio maana nakwambia sasa hivi kwanza kila kitu mimi najaribu, yani kila kitu mimi nafanya, lengo ni kufanya wanangu tu wa enjoy.
Okay.
Yeah, ndio maana leo tumeachia ngoma inaitwa Na Kwako Pia.
Oh.
Yes, lengo tu.
Na kwako pia.
Yeah, nakupenda na kwako pia. Yeah, ili tu wanangu wa enjoy. Kwa hiyo nasema waendelee kusupport wasinichoke.
Nashangaa kesho msemo umeenda na kwako pia.
Ah, mimi nikiamua ni line ya mke niko mali.
Unaona ukazia tu.
Ah, na kwako pia.
Bwana, hii ni Chocho za Mitaa, nilikuwa na Ndaro hapa. Nafikiri kuna vingi ambavyo utakuwa umejifunza, umefahamu kuhusu maisha yake kwa udogo sana, japokuwa hakutaka kuingia ndani na kusema vitu vingi sana, lakini umefahamu pia. Mimi naitwa Dylan D3. Kama kuna chochote ambacho unataka kumwambia Ndaro, andika kwenye comment hapo chini. Endelea kufuatilia About Bongo TV, subscribe kama ni mara yako ya kwanza pia ulikuwa unaungana na mimi, kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo tunakuletea exclusive interviews zote kali, na leo nilikuwa Ndaro. Asante sana, endelea kufuatilia About Bongo. Karibu.
About Bongo TV.